Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea au kitu ambacho amekizungumza HARMONIZE Konde Boy baada ya kuona kwamba KAJALA anampuuzia kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba HARMONIZE bwana amekuwa akijitumia nguvu nyingi sana, jitihada zimekuwa ni za hali ya juu kuhakikisha tu kwamba yeye na KAJALA wanarudi katika hali ilivyokuwepo hapo awali, na tumemwona bwana HARMONIZE akiwa anaomba, amekuwa akizungumza mengi sana kupitia kurasa zake za mitandao hususan Instagram, kuhusiana na issue nzima ya kuhakikisha kwamba KAJALA anarudiana naye. Ni kwamba HARMONIZE ametumia mbinu tofauti tofauti, amekodi bango, HARMONIZE ameandika posti takriban 8 kupitia kurasa wake wa Insta story. Lengo ni kuhakikisha tu kwamba ujumbe unafika kwa KAJALA na KAJALA anarudiana naye. Hicho ndo kitu ambacho kimekuwa kikijitokeza, na this time around bwana ni kwamba tumeona kwamba HARMONIZE bwana mpaka kuna kipindi watu walikuwa wanaona kama vile ni utani kwa namna moja au nyingine, ambapo HARMONIZE akaamua kusema kwamba page za udaku ziache kuposti kuhusiana na hii issue ya bango. Anachotaka yeye ni kwamba KAJALA mwenyewe akaone, yani muhusika mwenyewe akalione kwa macho yake. Na pia vile vile hata siku ya leo tumeona ameweka tena posti nyingine kupitia Insta story yake kwamba akiwa anamuomba radhi Paula ambaye ni binti wa KAJALA, na pia vile vile amemuomba radhi KAJALA mwenyewe. Lengo ni kuhakikisha tu kwamba wanarudiana, maana hii bwana ilianza tokea siku ya jana, baada ya bango siku ya juzi, siku ya jana tukaona HARMONIZE akiwa ameposti kwamba anamuomba KAJALA warudiane kwa namna moja au nyingine, na kwamba amekosea na vitu vingi sana. Yani HARMONIZE amekuwa akijiexpress sana kupitia kurasa wake wa Instagram jinsi gani ambavyo anajisikia na anatamani warudiane yeye na KAJALA, na aliandika kitu ambacho kiliwashtua watu wengi sana kwamba HARMONIZE amedai kwamba anaonekana anacheka lakini furaha hana, na kila mtu katika gang yake ya pale Konde Gang wanafahamu kwamba amemiss KAJALA. So hicho ndo kitu ambacho HARMONIZE amekuwa akifanya kwa takriban siku 3 mfululizo, ni kuhakikisha tu kwamba anapambania swala zima la mapenzi kati yake na KAJALA yarudi kama yalivyokuwa hapo awali. Sasa issue ambayo leo tena baada ya ile posti ambayo aliiweka kwamba akiwaomba page za udaku wasiposti ile picha ya bango, lengo lilikuwa ni kwamba anataka kuona, alikuwa anataka kwamba muhusika akalione yeye mwenyewe, yani KAJALA mwenyewe aende akajionee lile bango. Ni kwamba HARMONIZE bwana leo tena ameandika tena ujumbe mwingine, ameandika kwamba there is no mtaje video. Kwanza kabisa hicho ndio kitu ambacho amekifanya, ni kwamba nadhani watu wamekuwa wana suggest sana kwamba atoe video ya mtaje ili ujumbe ufike kwa KAJALA na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu na kama unakumbuka vizuri ni kwamba nyimbo ya Mtaje ilikuwa ni wimbo ambao ulikuwa dedicated kwa KAJALA special, yani ni wimbo ambao special kabisa ulikuwa uko dedicated kwa KAJALA, wimbo wa Mtaje. Mule ndani amemsifia sana KAJALA na vitu vingine kama hivyo. Amezungumzia situation zao za mapenzi kwa urefu sana kipindi ambapo alipokuwa na struggle kwa ajili ya kumpata KAJALA. So ameandika hapa kwanza kabisa there is no Mtaje video, yani hakutakuwepo na video ya wimbo huo wa Mtaje. And then akasema kwamba hey again this is person. Nadhani hapa alikuwa anataka kuandika personal, akiwa anamaanisha kwamba hii ni issue binafsi. Kwamba hey again this is personal, stop posting if you think it's promotion, you're killing me, akiwa anamaanisha kwamba acheni kuposti kama mnadhania ni promotion basi mjue mnaniua. So ni kwamba HARMONIZE bwana anateseka kiasi hiki mpaka anasema kwamba watu waache kuposti, peji za udaku ziache kuposti hii issue, kwa sababu kama iwapo anadhania kwamba ni issue ya promotion, yani anafanya hivi kwa sababu anataka kuachia kazi, basi wajue wanamuua. HARMONIZE naona kweli hali imekuwa tete. Hali imekuwa tete na inaonyesha kabisa kwamba anatia mpaka huzuni kiukweli, yani jinsi gani anavyomhitaji binti huyu KAJALA. Na of course situation iko very tough kusema ule ukweli, ukizingatia vitu ambavyo vimehappen hapo before, hii situation iko very tough, lakini still chochote kinaweza kutokea, na iwapo kama KAJALA mwenyewe anaweza akarudisha moyo nyuma akamhurumia, na pia vile vile maana HARMONIZE ameomba msamaha. Of course HARMONIZE ameomba msamaha, Lakini sasa tunasikilizia KAJALA atarespond vipi. So baada ya kuona kwamba mambo yamekuwa kimya, Harmonize amekuwa amesii watu waichukulie hii issue very serious, wasije wakaona kama vile ni masiala masiala, labda anataka kufanya promotion, labda kuna project anataka kufanya. Hapana, wajue tu kwamba ni issue ambayo ni serious kweli. Harmonize amedhamiria na lengo ni kwamba tu anataka ujumbe ufike, KAJALA arudishe moyo nyuma na mambo yawe kama yalivyokuwa hapo awali. Lakini hiyo haijawazuia page za udaku kuposti kuhusiana na hii issue, imepostiwa tena. Official Mtani ameandika kwamba Harmonize ameposti kuambia wale wote wanaodhani kuwa anafanya hivi kwa ajili ya kutoa video ya wimbo wa Mtaje. Akasema kwamba amesema hii issue ni kweli kabisa, wala haihusiani na mambo ya kupromote kitu chochote, na amesema tuache kuposti kama promotion maana tunamharibia. Okay? Kuna mtu mwingine hapa tena anaitwa kuna mtu hapa amepost amesema bwana, kutoka kwenye Insta story ya Harmonize. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana hakuna kiki wala promotion ya video, kijana yuko serious anamtaka KAJALA wake. Mambo hayo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ameandika kwa urefu zaidi, amesema kwamba bwana, mwanamuziki Harmonize amekana na kukataa madai ya uwepo wa video yake ya wimbo wa Mtaje ambao aliuimba mahususi kwa ajili ya aliyekuwa mpenzi wake KAJALA Frida, kufuatia uwepo wa bango linaloonyesha picha yake na mrembo huyo. Kupitia Insta story yake, Harmonize ameendelea kushare mfululizo wa posti zinazoeleza kumkumbuka mpenzi wake huyo wa zamani, huku akiendelea kusisitiza kumfanyia hivyo kwa ajili ya huku akiendelea kusisitiza hafanyi hivyo kwa ajili ya promotion ya wimbo wake wa Mtaje. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini all in all ni kwamba Harmonize bwana bado ana hustle, bado anateseka. Malengo yake ni kwamba tu anataka KAJALA bwana arudi. Hiyo ndio itakuwa furaha yake kwa namna moja au nyingine. Na kwa watu ambao wanadhania kwamba hii ni promotion ile aachie video ya Mtaje, hiyo sio sawa, wala hana hiyo point ya kwamba eti anataka aachie video ya Mtaje. Na amelizungumza hilo yeye mwenyewe kupitia Insta story yake kwamba hii sio kwa ajili ya promotion, ni issue ambayo ni serious, ni issue ambayo very personal, na watu kama wanahisi kwamba hii ni promotion na wakawa wanapost wakihisi kwamba Harmonize anafanya hivi kupromote kazi zake, wajue kwamba wanamharibia. So Harmonize yuko serious na hii issue bwana, anampenda KAJALA. Hiyo ndivyo hali ilivyo, kama Abi Kubanga alivyosema kwamba Harmonize anampenda KAJALA. Hicho kitu ni kweli kabisa. Kwa mujibu wa jinsi Harmonize leo ni siku ya tatu anateseka bado akiwa anahangaika kumshawishi KAJALA arudi. Ujue kabisa kwamba mambo tembo kweli amezidiwa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.